Ndugu mratibu wa shirika hili la Action Aid, katibu tawala wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, wajumbe wa kamati ya usalama, kaimu mkurugenzi, katibu wa mheshimiwa mbunge, lakini natambua uwepo wa viongozi wetu wa dini na wajumbe wote waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuweka siku ya leo tukiwa na afya njema kabisa. Lakini kingine, kama mjadala ambao unasema kikao cha wadau wa kujadili hali ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake Mafia, ambao umeandaliwa na Action Aid, kama serikali tunawashukuruni sana Action Aid kwa kuweza kuandaa mkutano huu na kongamano hili la kuweza kujadili changamoto hizi ambazo zimeibuka kwa kiasi kikubwa katika wilaya yetu. Kuna mashirika mengi katika wilaya hii ambayo yangeweza kufanya hivi, lakini kuna wadau mbalimbali wangeweza kufanya hivi, lakini nyinyi mmekuwa wa kwanza baada ya tamko la serikali, nyinyi mmekuwa wa kwanza kuitisha kongamano hili. Hongereni sana. Lakini vivyo kama serikali ya awamu ya sita, lakini na zilizopita nyuma, lakini serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka miongozo, sheria, kanuni na taratibu nzuri katika kukabiliana na changamoto hizi za ukatili wa kijinsia hasa kwa upande wa wanawake na watoto. Na ndio maana tunatakiwa mara baada ya kuona changamoto inajitokeza, ni vizuri kwenda kwenye vyombo vya sheria ili tukapate suluhu kule na kila mmoja apate haki yake. Yule aliyefanyiwa anapata haki yake na yule ambaye amefanya anapata haki yake ya kupelekwa gerezani, nao ni haki hiyo ya hukumu. Lakini vile vile Wizara ya Maendeleo ya Watoto, ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto pia imeweza kusimamia jambo hili, na tunaona kabisa Mheshimiwa Waziri Gwajima, Dorothy Gwajima Dokta yupo mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kwisha na kama sio kupungua kabisa. Na hata baada ya kutoa ile picha yangu mlioiona kwenye mitandao imezagaa sana, Mheshimiwa Waziri ameijibu ile. Kwa waliosoma, waliopita pita kwenye peji yake wameona, na ameona ukubwa wa tatizo na amepongeza jinsi ambavyo tumepaza sauti, na amesema akimaliza bunge atakuja Mafia kuzungumza na sisi. Ndugu zangu, kwanza kabisa kama ambavyo Dasi alitangulia kusema na wote walitangulia kusema, mkurugenzi kazungumza, Dasi amezungumza, mwenyekiti wa halmashauri, mratibu wa Action Aid, wote mmezungumza, viongozi wa dini mmezungumza kwa uchungu mno. Kwa kweli tatizo sio dogo kama ambavyo tunafikiria. Mimi nimepigwa mawe sana kwenye mitandao huko sipo, lakini naletewa message. Mimi sipo kwenye mtandao hata mmoja wa Mafia, sipo kokote, grupu lolote la WhatsApp sipo, lakini humu kuna watu wapo na wamechangia mada humu tuliokuwepo, kwa sababu nimeletewa napewa watu wana screenshot wanaletea DC, tazama, nasema hii namba ni ya nani, mbona usimjui? Huyu ni fulani, kumbe huyu fulani na huyu, kwa sababu huyu fulani, huyu uko huyu. Kwa mimi nasoma zile najua kumbe tuko makundi tofauti, tumegawanyika. Na ndicho kilichonifanya mpaka nilipokuwa na ziara zangu za Kanga kule na hapa Dongo nilizungumza sana. Ndugu zangu, haya mambo vitabu vyote vya dini vimekataza. Hata dini moja katika dini ambazo tuko nazo za Uislamu na Ukristo ambazo zimeruhusu au zinafurahia hili jambo, dini zote zimekataza, zote mbili. Lakini baada ya habari ile nashangaa watu, oh, DC anadhalilisha Uislamu, oh, DC anaharibu jina la kisiwa chetu, anatuharibia jina letu. Nadhani mwenyekiti wa halmashauri amezungumza. Sasa.
Sasa nikasema hao wanasema anadhalilisha Uislamu, kwani mimi Mkristo? Eh? Mimi Muislamu kwa kuzaliwa. Na hakuna dini yoyote, hata Uislamu umekataza kuzini, umekataza kulawiti, na umetoa mpaka adhabu zake. Umetoa mpaka adhabu kwamba adhabu za mzinifu ni zipi? Yule mzinifu ambaye hajaoa, hawajaoana, wanatakiwa wale wachapo viboko 100. Kama hamjaoana, yani mnaishi kama girlfriend na boyfriend, viboko 100 hadharani. Waliooana wanatakiwa pige mawe mpaka kufa. Na adhabu za mlawiti zimesemwa pia. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Uislamu umebariki. Kwa kitendo cha kusema ustazi kafanya 1 2 3, watu wameibuka, oh, DC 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 anatuharibia kisiwa. Ndugu zangu, nikwambieni, tusipopaza sauti kwenye jambo hili haliishi. Na nachelea kusema kwamba yule ambaye anakinga kifua na anaona kwamba DC anakosea au anaopaza sauti kukemea hili jambo anakosea, tuna mashaka naye. Aidha anajihusisha moja kwa moja, au ndugu yake au jamaa yake anafanya, au yeye ananufaika na hivyo vitendo vinavyofanyika. Yako mambo matatu. Kwa hiyo yote ambaye anafurahia hilo jambo, anaona kwamba kwa nini DC amesema anaficha, yani ambaye anataka kuficha ukweli, kusema kwamba jambo halipo, DC anatusingizia, sijui nini, anaharibu kisiwa. Yeye ndo anataka kisiwa kiharibike, yeye ndo anataka kisiwa kioze. Haiwezekani tukae kimya. Mimi kiongozi nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais nihudumie katika wilaya mbalimbali, na ikiwepo hii ya Mafia, nimekuwepo hapa. Nisiwezi kukubali nakuta watoto wengine kutembea hawawezi, wanatembea kwa kujikunja kunja, nikuta watoto wanabakwa, wanalawitiwa, alafu mimi nakaa kabisa ofisini nimetulia, nasema hamna shida, sijui nitafute muhali. Mimi habari za muhali sina, ndugu zangu, sina hizo kitu. Na mtaongea kwenye magrupu mpaka mtasema basi, lakini sitarudi nyuma. Na mtakaye muona anaongea mjue huyo anafanya au ndugu yake anafanya au jamaa yake wa karibu anafanya au ananufaika na huo mchezo. Yaani hicho kitu hakipingiki, ananufaika na hayo mambo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sisi kama jamii tunatakiwa tubadilike. Wanaoharibika ni vizazi vyetu. Nilikuwa nawaambia leo hii zinatokaga nafasi za jeshi nchi nzima, kila wilaya zinapewa nafasi. Sehemu zingine wanapewa kila wilaya wanafunzi watu 40, sehemu zingine watu 60, kila wilaya. Na zile nafasi ukiacha tu jeshi, hivi vyombo vya ulinzi huwezi kwenda bila kupimwa. Tutakosa Mafia wawakilishi kwenye vyombo vya ulinzi ambao hao wanatoka wapi? Mafia tutawapata sehemu zingine, afu mtakuja kulalamika, oh, sisi vijana wetu wanasoma lakini hawaingizwi kule, hawaingizwi kule. Hakuna atakayechukuliwa mtu ambaye ni nani? Ni nani? Shoga. Hiyo nimetoa mfano mmoja tu huo. Mnataka watoto wenu baadaye wasome waje wawe viongozi kwenye nchi hii mbalimbali. Afisa tarafa, labda umesomesha unataka mtoto awe afisa tarafa awe mtendaji wa kata, anakwenda kwenye usaili, anakutwa mtendaji yule wa kata anakuja kuomba, yule ana tabia fulani fulani, atapata kazi? Daktari anaomba usaili, anachukuliwa. Daktari anaonekana kabisa huyu anafanya vitendo, atachukuliwa? Tunataka tutengeneze kizazi cha aina gani baadaye? Kwa hiyo niwaombe sana kwenye hili swala, tusiende nalo kishabiki. Tusiende nalo kishabiki. Tukienda nalo kishabiki tumepotea kabisa. Na kuna watu wanataka kupoteza kwenye uelekeo. Mimi sitapoteza uelekeo.
Wale ambao wanaongea kwenye magrupu ya WhatsApp, wanaofanya nini, mimi nikiwa na jambo langu nalisimamia, usirudi nyuma, naenda nao mpaka inapoifika hapa nde umefika. Waangalie nyuma historia nilikotoka, waulize kote. Sasa ndugu zangu, kuna aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Kuna ukatili wa kimwili, kisaikolojia, kuna ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi, na ukatili wa mambo mengine. Amesema hapa mchungaji, kuna matusi. Yale matusi ni ukatili. Ukisema tukitamka lile tusi kwamba kei ya mama yako, ule ni nini? Umeshamkatili mwanamke, ukatili wa kijinsia. Lakini huku kwetu ni kitu cha kawaida, hatukemei. Bwana mchungaji leo umesema. Lakini vivyo tukiacha hivyo, kuna majina mbalimbali ambayo wanawake wanapewa. Sasa hivi wanawake wanaitwa mishangazi, eh? Mishangazi. Yaani mwanamke ambaye ni umri umeenda kidogo anaitwa lishangazi. Huo ni ukatili wa kijinsia kabisa. Mwanamke ambaye ni mnene, amejaliwa mashallah, Mwenyezi Mungu kampa, sehemu za nyuma zinaonekana zimekalia wapi, kiuno kinaonekana kimetengemaa wapi, yule anamuita gurudumu. Haya ni majina ya wanawake ambao wanafanya nini? Wanapewa. Lakini vitu vile ambavyo vimekaa ovyo ovyo tunapewa wanawake. Mfano, kuna hii mifuko ambayo tunabebea, shangazi kaja. Kwa nini siitwe mjomba kaja? Kwa nini shangazi kaja? Kule kuna mfuko unaitwa shangazi kaja, huku kuna mwanamke anaitwa lishangazi. Hii yote ni jinsia nani? Ya kike. Wote hapo ni unyanyasaji wa kinini? Wa kijinsia. Lakini kwa nini kaitwa shangazi asiitwe mama kaja? Kwa nini hapo? Kuna changamoto sisi wanawake wenyewe kwa wenyewe, baina ya mawifi na wake wa kaka zao. Kuna migogoro ya kihistoria na kiasi kwamba mpaka sisi wanawake tunavolea watoto wetu, mtoto akikosea anambia mwangalie kichwa kama shangazi yako. Yaani mwanamke anamfanyia ukatili mwanamke mwenzie. Mwangalie masikio ya shangazi yake huyu. Hiyo tabia sio ya kwetu, tabia ni huko kwa shangazi zako. Kwa hiyo kuna tabia yetu sisi wenyewe pia tunajishusha sisi wenyewe kwa wenyewe, kiasi mpaka jamii ikaona kumbe ni kitu cha kawaida mwanamke kufanya nini? Kushushwa, kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe tunapeana majina mabaya. Matokeo yake na wanaume nao wamebeba hilo lishangazi, hilo ligurudumu, hilo si. Kwa hiyo majina ya hovyo yote hiyo ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tazama vitendo vya ukatili wa kijinsia ndio hiyo: kupigwa, kubakwa, kulawitiwa, kutukanwa, kukeketwa, japokuwa huku nashukuru ukeketaji huku haupo, Lakini kupigwa, wanawake wanapigwa huku, Lakini pia kuna wanaume pia wanaopigwa, kwa sababu ukatili wa kijinsia uangalii tu mwanamke na peke yake, hadi mwanaume. Kuna wanaume pia wanapigwa. Lakini kubakwa ni asilimia kubwa. Kwa hiyo hili ndio ambalo tutalitazama kwa mapana marefu. Natamani sana tujadili hili kwa upana wake. Kulawitiwa hili nalo, yani ulawiti sasa hivi unaenda kuovertake ubakaji. Kuna mwingine maki ubakaji mtu anaweza kakabakwa kabakwa mbele, si ndio? Alafu kuna kulawitiwa nyuma ya maumbile, si ndio? Alafu kuna zile zote mbili, kabakwa na kalawitiwa. Hii inaitwaje? OCD inaitwaje?
Inaingia kwenye kundi hilo hilo la kukatili.
Sasa si unasema kwa yani kipengele huyu kabaka. Akibaka labda kaingia kamingilia mbele ya maumbile. Akilawiti kamwingilia nyuma ya maumbile. Sasa amebaka afu amelawiti kwa pamoja. Zinaingia
Unampa makosa yote mawili.
yote mawili. Mtafutie jina hilo. Haya yote mawili yapo katika maeneo yetu. Lakini kuna kutukanwa, kutukanana. Hii nayo ipo, ndio yale ambayo akasema mchungaji hapa, matusi. Kuna kudhalilishwa kwa maneno, nayo ni matusi. Kudhalilishwa kwa ishara. Yaani anaweza akapita mtu akamfanyia hivi.
Maana yake nini? Matusi makubwa hivi. OCD si ni kesi?
Sexual harassment.
Umeona? Yaani ishara nyingine mtu anaweza kapita, unamguna, unafanyaje? Hizo zote ni changamoto